Kuwasubiria viongozi waanze shughuli yao, wacha nikupe mambo yanayoendelea kwenye Kigoma. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kinachoendelea hapa ni zoezi zima la kuelekea kwenye uzinduzi wa Simba Day, na hapa wenyewe kauli mbiu yao ni ubaya ubwela, kama ambavyo unasikia Kigoma kikiwa cha Simba kimeanikiza huko na shughuli nzima. Muda si mrefu kuanzia hivi sasa tutakwenda kuungana na uongozi, na unayemwona hapa ni Justin. Huyu amekuwa ni mkuu wa matawi ya timu hii ya Simba Sports Club, hivyo anaendelea kuwapanga na kuweka mambo sawa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Basi mambo yakiwa tayari, mimi nitakwenda kuonyesha kinachoendelea mahala hapa, na namuona mkuu wa kitengo cha habari Chiko naye akiwa anazidi kuweka mambo sawa kuhakikisha kwamba basi mambo yanaweza kwenda vizuri mahala hapa, na muda si mrefu basi zoezi hili litakwenda kuanza, na moja kwa moja ni kupeleke kwa mkuu wa kitengo cha habari Ahmed, karibu sana tuweze kuianza shughuli yetu. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu hii leo, ambapo dhamira kubwa ya mkutano huu ni kutangaza rasmi kuanza kwa wiki ya Simba pamoja na maandalizi yote kuelekea siku ya Simba kwa maana ya Simba Day. Lakini kama ambavyo mnafahamu, kila mwaka tumekuwa tukijaribu kufanya jambo jipya, kufanya mambo mapya kwa ajili ya kuongeza thamani ya tukio letu, kwa ajili ya kuongeza ubora wa tukio letu na kwa ajili ya kufanya mambo ya kibunifu. Safari hii tumeongeza thamani kubwa kwenye siku yetu ya Simba pamoja na wiki yetu ya Simba, na ndiyo maana mkutano wa waandishi wa habari hii leo unafanyika katika mazingira tofauti sana na ambayo tumezoea kufanya huko nyuma. Tuko hapa katika ofisi za shirika la reli Tanzania TRC, ambapo tunakusudia kufanya jambo kubwa na jambo la kihistoria siku ya tarehe 24. Lakini mbele yetu tupo na viongozi mbalimbali kutoka idara, kutoka maeneo mbalimbali, tukiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, lakini vile vile tuko naye ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa, lakini vile vile tuko naye ndugu Masesa Agustino pembeni mwa CEO, yeye ni kamishna wa uhifadhi hifadhi ya Mikumi au mhifadhi mkuu hifadhi ya Mikumi, naye tuko naye hapa. Lakini vile vile tupo naye Nasor Galamatatu, yeye ni afisa masoko Kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa hiyo hapa tu peke yake ni ishara ya kwamba ziko taasisi tatu kubwa ambazo zinakwenda kushirikiana pamoja ndani ya wiki ya Simba, na lengo letu ni kuendelea kufanya utofauti mkubwa katika matukio yetu. Sasa kabla ya kuja kupeana ratiba nzima ya matukio ya wiki ya Simba, nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atueleze muunganiko wa taasisi hizi kwa maana ya hifadhi ya Mikumi, TTB, TRC pamoja na Vodacom unalenga kuleta kitu gani kwa Watanzania na kwa wanasimba kwa ujumla. Karibu CEO.
Asante sana Ahmed. Habari za asubuhi. Jambo la kwanza na la msingi sana, naomba nitambue na kumshukuru sana mwenyeji wetu hapa, mkurugenzi mtendaji wa TRC Masanja Kadogosa, na kupitia yeye pia tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imewezesha mradi huu mkubwa wa reli kuwa kweli na kufanya maeneo mengi ya Tanzania kufikika kwa urahisi, na hata wazo hili letu la mwaka huu la Simba Week kuweza kufanyika kwa urahisi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu ya Simba tunapenda sana kukushukuru ndugu Kadogosa kwa niaba ya serikali yetu ya Tanzania. Lakini pia tuwashukuru sana Wizara ya Utalii na Maliasili, hususan Bodi ya Utalii, lakini pia TANAPA kupitia hifadhi ya Mikumi. Na hapa namzungumzia Masesa ambaye ni mwakilishi wa TANAPA na yeye ikiwa ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi, pamoja na Nasr ambaye yeye anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TTB Ephraim Mafuru ambaye yuko safari. Jambo la kwanza na la msingi kueleza hapa ni kwamba tunalenga kuizindua Simba Week ndani ya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye hifadhi ya Mikumi. Kwa nini tumechagua kufanya hivi mkoa wa Morogoro na hifadhi ya Mikumi? La kwanza ni kwamba Simba sio klabu ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo wazo ya kuipeleka uzinduzi wa Simba Week mkoa wa Morogoro ni ishara ya kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya nchi nzima Tanzania, na hivyo wana Morogoro tumewapa heshima hiyo ya kuweza kuzindua rasmi wiki yetu muhimu sana kwenye kalenda ya Simba, yaani Simba Week. Lakini kitovu cha uzinduzi huo itakuwa ni kwenye mbuga ya Mikumi. Na kwa nini tunafanyia mkutano huu hapa? Kwa sababu sasa ni rahisi sana sisi wote tunaotaka kwenda Morogoro kusafiri kwa muda wa saa 1 na dakika 30 kufika Morogoro, kufanya shughuli za matawi mkoani Morogoro, na hizi Ahmed atazielezea kwa ufasaha kabisa. Na baada ya hapo kwenda kwenye mbuga ya Mikumi na kufanya uzinduzi. Na kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kwamba tutafika pale na kurudi. Mbuga ile ina uwanja mzuri sana wa mpira. Pale Ahmed akuambia tu, Ahmed atazungusha namba 6 pale. Chiko atakuwa ni golikipa mmoja mkali sana kwenye klabu ya watu wanaotoka Dar es Salaam. Lakini tunajua inawezekana Alikiba naye akawepo. Na huyu tumemsajili na atakuwepo. Kwa watu wengi watacheza mechi ile itakayokuwa ni wale tuliotoka Dar es Salaam na wale wa kutoka mkoa wa Morogoro, hususan katika eneo la Mikumi. Na mimi mwenyewe nitamalizia namba 10. Na tunaposema ubaya ubwela, maana yake ni kwamba sisi ubaya ubwela tunaupeleka hadi kwenye mbuga ya wanyama. Na kwenye mbuga ya wanyama kuna wanyama wengi sana wakiongozwa na nani? Na Simba. Ndio maana concept hiyo tukasema hapa Simba Hapa Simba ndani ya mbuga ya Mikumi. Niseme mengi kwa sababu baadaye Ahmed atakuja kuyaeleza mengi sana, na nishukuru, lengo langu lilikuwa ni moja, kuelezea kwa nini tunaenda kufanya haya mkoa wa Morogoro na hususan kwenye mbuga ya Mikumi, lakini pia kusema kwamba wiki hii ya Simba itakuwa na mambo mengi sana, tukitilia maanani historia yetu ya kusaidia jamii, tukitilia maanani kuamsha hamasa ya mashabiki wetu, tukitilia maanani kurudi na kuenzi waasisi wa klabu yetu ya Simba. Lakini pia hususan tutambue kwamba michezo ni sehemu ya utalii, na ndio maana Simba mara nyingi sana tumekuwa tukioanisha mikakati yetu na mikakati ya utalii. Naomba nishukuru na nimrudishie tena Ahmed ili tuendelee na ratiba kama ambavyo imepangwa. Asanteni sana.
Asante sana mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na kwa ridhaa yako niruhusu nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa ili na yeye atuambie ni kwa namna gani, kwanza tuelezee kuhusiana na huu mradi, lakini vile vile atuambie ni kwa namna gani ushirikiano huu wa Simba na SGR utaleta matunda makubwa. Karibu sana mkurugenzi. Sasa ndugu waandishi, akae hapo ama akiongea mtamsikia.
Akae hapo. Ndio staili yetu sisi wana michezo. Watu tunahama.
Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu imebadilika hapo. Ya kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu Bwana Majura ambao ni CEO wa Simba, lakini ndugu yangu Agostino Masesa ambayo vile vile tumefahamiana kwa muda mrefu. Kuja baba na sio tumefahamiana leo. Tumeanza huko nyuma huko. Na ndugu yangu Masesa hapa ambao ni mhifadhi mkuu wa Mikumi, lakini ndugu yangu Ahmed ambao msemaji wa Simba na mwakilishi wa bodi ya watalii. Ya sisi washukuru sana Simba kwa kutushirikisha katika tukio kama hili. Unajua sisi biashara yetu ni kusafirisha watu, lakini vile tunasafirisha na mizigo, msije mkasahau katika hilo. Kwa hiyo tukio kama hili kwa kweli sisi linatupa mileage kubwa, lakini vile vile hata promotion vile, najua Simba ni timu kubwa, ina watu kama ulivyosema nchi nzima. Tukio kama hili litaangaliwa na watu mamilioni. Kwa hiyo sisi ni mileage kubwa, lakini vile hata kwa serikali ni jambo jema sana, kwa sababu serikali inapokuwa inafanya mambo yake inataka vile vile wafikie wananchi wajue kinacho serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo hii inatupa mileage kubwa sana kwa kwetu sisi, pamoja na kwamba ni wajibu wetu kusafirisha watu na lakini pale mmefikiria kitu kizuri sana, kwa sababu mnaunganisha tukio lakini vile vile na utalii ambao basically ni kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Najua tulikuwa na Royal Tour, ndio mwendelezo wenyewe huu, kuchochea utalii wa ndani. Naamini kwamba kama mtapeleka mamia ya watu kule, na uhakika kuna wengine mwaka kesho watatamani kurudi bila hata kutegemea Simba Day. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tutashiriki na nyinyi kama partnership, kwa mtakuwa tutaenda Morogoro pamoja na tutarudi tena Dar es Salaam hapa pamoja. Na nauli zetu kwa kweli ukiangalia ni ziko very friendly. 13,000 tu jamani. 13 tu. Ambao hata kuja kule na pia atakuwa na ya kwake. Lakini sio kwa sababu ya tatizo la nauli. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nauli ambayo inawezesha kila Mtanzania. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hata pande eti kwa sababu nauli iko juu sana. Lakini kitu cha msingi ni kwamba sisi tutashirikiana na nyinyi. Treni zetu nafikiri mkiingia kwenye mtandao mnaweza mkaona kuna ile ya asubuhi kabisa saa 12, na kwa sababu mnaenda Mikumi nafikiri ratiba itatolewa hapa, lakini ningeshauri kwamba mchukue ile ya asubuhi ili muwe na muda mzuri sana, alafu mkarudi na ile ya saa 1:30 jioni. Kwa Mtakuwa na muda mwingi sana mko Mikumi, na then mnaweza kurudi. Pengine na mimi naweza nikawepo.
Asante.
Ya, lakini sisi tunawashukuru sana kwa tukio hili. Ni tukio la kizalendo kwa Simba, kwa nchi yao. Kwa sababu hili sio tu kwamba linaishia kwa Simba, lakini naenda nchi nzima. Lakini ujue vile vile kwa sisi SGR ndio kwanza tunaanza. Tunahitaji kupata publicity kubwa. Na tarehe 25 by the way tunatoka hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo saa 12 natoka hapa, tutasimama ile ya asubuhi nasimama Morogoro na Kilosa tu. Then baada ya Kilosa ni Dodoma. Alafu nyingine ndio inaweza kusimama vituo vingine vyote. Kwa mimi niko nafikiri niishie hapo. Inawezekana kuwepo na maswali. Tuta address kama yatakuwepo kwa waandishi wa habari. Lakini narudia tena, tunawashukuru sana ndugu zetu Simba kwa kutushirikisha katika tukio hili. Na naamini kwamba kwa partnership hii ya mwanzo tutakuwa na vitu vingi ambavyo tunaweza tuka partnership kwa pamoja. Na inawezekana kwamba Simba wamekuja kivingine. SGR ni mwendo kasi, sio hivyo? Tunaenda kwa kasi. Inawezekana wenzetu wamejipanga kwenda kwa kasi vile vile.
Kabisa.
Kama Ahmed nilivyokuwa nimsikia anazungumza. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mhifadhi mkuu wa Mikumi ndugu Masesa Agustino, na yeye atuambie umuhimu wa Simba Sports Club kwenda kutembelea hifadhi ya Mikumi. Karibu.
Sasa tunabadilisha.
Nadhani hiyo au hapo anafika.
Hapa hapa. Hapa
Kuna vitu hapo vimewekwa oni.
Kwa kweli dogo dogo visogea hapo.
Karibu.
Jamani, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi Agustini George Masesa, ni mkuu wa hifadhi ya Mikumi ambayo inapatikana katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa na wilaya ya Mvomero. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutuamsha salama na kuwezesha tukio hili kubwa kubwa sana ambalo kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru CEO hapa na klabu ya Simba kutupa hii heshima sisi wana Mikumi kuwa sehemu ya tukio kubwa ambalo linaenda kutokea la Simba Day ambalo sasa mwanzo wake unaenda kuwa kufanyika katika hifadhi ya Mikumi. Mimi kama mkuu wa hifadhi na management ya Mikumi, kwa kweli napenda nishukuru sana klabu ya Simba kwa kutupa heshima hii kubwa ya kuweza kuona kwamba Mikumi ni sehemu sahihi ya wao kufanya tukio lao kubwa sana la wiki ya Simba. Na kwa hilo napenda nishukuru sana management ya Simba, lakini napenda nishukuru zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye amewezesha miundombinu ambayo sasa inaenda kuwezesha hata ndugu zangu wa Simba kuweza kufika Morogoro Mikumi kwa treni ya mwendokasi ambayo kwa kweli kwangu mimi mtu wa Mikumi na kwa wale maaskari wanajua kupiga buru ni nini. Kwa kweli hapa tumepiga buru kwamba sasa wananchi wana Simba watatoka Dar es Salaam, watatoka mikoa yote kwa treni ya SGR, watakuja kutalii Mikumi. Kwa hiyo huna sababu tena ya kusema kwamba nina shida ya usafiri. Usafiri, mkurugenzi Kadogosa hapa amesema 15,000 inakufikisha 13 inakufikisha Morogoro, na ufika pale getini kwangu mimi kiingilio changu ni 5,900 tu. Sidhani kama kuna Mtanzania mwana Simba ambaye atashindwa kulipa nauli ya 13,000 ya treni safi kabisa ya chini ya mkurugenzi hapa Kadogosa, na ukashindwa kulipa 5,900 kama kiingilio cha kuingia hifadhini Mikumi. Kuna usemi wenu unasema hapa Simba na hapa Simba. Simba inakuja Mikumi.
Mikumi kuna Simba. Kwa hiyo mnakuja kukutana na Simba wa ukweli. Sasa siku hiyo tutaona nani zaidi, Simba klabu au Simba wa ukweli wa Mikumi. Lakini mimi na uhakika Simba wote watakuwa ngoma draw, sababu wote ni Simba. Hivyo basi napenda kuwakaribisheni sana. Mheshimiwa Rais ametutengenezea miundombinu pale, tuna uwanja wa ndege mkubwa tu mzuri, kuna treni saizi zinafika kwa urahisi kabisa, lakini barabara lami mpaka getini. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba, na nashukuru tena na tena kwa uongozi wa Simba kwa kutupa heshima hii Mikumi kuja kuzindua shughuli yenu pale Mikumi siku ya Jumatano. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba. Asante sana.
Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Kwa majina mimi naitwa Bwana Nasoro Garamatatu, ni afisa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Niko hapa nikimwakilisha mkurugenzi mkuu Bwana Ephraim Mafuru. Awali ya yote nipende kushukuru kupitia klabu ya Simba kwa heshima hii waliotupa kuingia mashirikiano ya kushirikiana katika kuhamasisha kampeni hii ya uzinduzi ya wiki ya Simba. Bodi ya Utalii Tanzania tumeingia mashirikiano haya na klabu hii kubwa kabisa Tanzania kwa sababu kubwa mbili, kuu mbili, zinawezekana zikawa ziko nyingi lakini kubwa mbili. Moja, tunafahamu namna ambavyo wana Simba wamekuwa wakijitoa pindi wanapohamasishwa katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo sisi kama promoters wa utalii tunaenda kuhamasisha utalii wa ndani lakini na ule wa nje kupitia kampeni hii kabisa ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini sababu namba mbili, tunafahamu kabisa ushawishi ambao klabu ya Simba wamekuwa nao katika mitandao ya kijamii, lakini katika kampeni zao nyingi ambazo wameshawahi kuzifanya. Wote ni mashahidi hapa, Simba wamekuwa wakifanya kampeni ambazo zinahusiana na sekta ya utalii mara kadhaa. Wamefanya kampeni ambayo inafanania na hivi mwaka jana ya Kibegi kuelekea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini pia wamefanya kampeni ya Visit Zanzibar. Kwa hivyo tunaamini kampeni hii inaenda kutoa hamasa zaidi kwa Watanzania kuweza kutengeneza day trip zao kuelekea kwenye vivutio vilivyo karibu kupitia treni ya SGR, lakini mahususi kabisa hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kabla sijamaliza, nipende kutoa pongezi na shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha katika enabla hii ambayo itatusaidia sasa kuvifikia vivutio vyetu vya utalii kupitia shirika la reli la Tanzania. Hapa Simba, hapa Simba, ubaya ubwela, Tanzania unforgettable. Asanteni sana.
Asante ndugu Nasor. Na sasa ndugu zangu waandishi, tuwe nafasi kwa maswali kwa yeyote mwenye swali, aidha kwa mkurugenzi mkuu wa TRC ama mhifadhi mkuu wa Mikumi ama CEO wa Simba, basi tuchukue maswali yajibiwe kabisa, na baada hapo twende kwenye hatua ya mwisho ya kutaja ratiba ya wiki ya Simba pamoja na ratiba ya safari yetu ya tarehe 24.
Hawana maswali.
Hamna maswali, manake ni kwamba jambo limeeleweka sawa sawa.
Jamaa kule.
Kinyandu, wewe uko swali. Karibu bwana.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Swali kwa CEO hapo wa klabu ya Simba. Mara nyingi tumezoea kuona mkizindua siku ya Simba Day kwenye maeneo mengine. Kwa nini mmeamua kuungana na TRC pamoja na bodi ya utalii kuelekea kwenye uzinduzi wa siku ya Simba Day?
Sawa, ni swali zuri sana. Nitaomba nilijibu kiuchumi kidogo ili kuleta mantiki. Kwenye uchumi kuna vitu tunaviita ni accelerators, yani vinachochea. Moja kati ya vichocheo vikubwa vya sekta ya utalii ni kitu kinaitwa access au ufikaji. Na kwa moja ni swala la access. Kwa hiyo SGR au TRC ya wenzetu wao wanaenda kufanya ufikaji kwenda mbugani kuwa mwepesi zaidi. Kabla ya train ya SGR kuanza, ilikuwa unatumia masaa 4 hadi 5 kufika Morogoro. Leo hii ni saa 1 na dakika 30 huko Morogoro. Kwa kuwepo usafiri wa uhakika ikapelekea kutufanya sisi tuone kwamba sasa lile wazo la kuzindua Simba Week nje ya Dar es Salaam litafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na utamsikia Ahmed akija kuelezea ratiba. Hatutaenda Mikumi moja kwa moja, kutakuwa kuna kazi kubwa itakayofanyika pale Morogoro mjini kwanza, na tukaenda Mikumi na tukarudi Dar es Salaam siku hiyo moja. Lakini ukiangalia kwa nini, ni kwa sababu kuna usafiri wa uhakika. Ili la kwanza. La pili, kwa nini mbuga ya Mikumi? Nimeeleza na nitarudia tena kusema kwamba michezo ni sehemu ya utalii. Ndio maana kombe la dunia huwa linagombewa sana na nchi nyingi duniani, kwa sababu huwa linawezesha watu wengi kuja kwenye nchi hiyo na kuitangaza nchi. Kwa sisi kama klabu ya Simba, kwanza tunatambua wajibu wetu wa kusaidia kwenye kutangaza utalii na vivutio tulivyo navyo. Kwa klabu ya Simba inaua ndege wawili kwa jiwe moja. La kwanza ni kupeleka Simba Wiki mkoani, na hili limewezeshwa na SGR TRC. Lakini la pili ni kutumia fursa hiyo kuchochea utalii, ambayo ni kitu ambacho Tanzania ni nchi ya tatu kwa ubora wa vivutio duniani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi kama klabu ambayo inajali wajibu wake kwa serikali, tunaona ni muhimu kuendelea kuvutia na kuchochea utalii. Na jingine niwaambie, ambalo nadhani Kamishna Masesa yeye aliamua kumezea, Mikumi ndio mbuga inayopokea watalii wengi wa ndani au tunaita domestic tourism. Kwa maana hiyo sasa tunaenda kusaidia kwenye kukuza utalii na uchumi wetu. Mwaka uliopita jumla ya dola bilioni 4 zilipatikana kwenye sekta ya utalii, na hii inapelekea kwamba asilimia 25 ya forex au mapato ya fedha za kigeni zinatoka kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo Simba ina mchango mkubwa sana kwenye fedha zile ambazo zinaenda kuleta maendeleo makubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa nadhani nimelielezea kwa upana zaidi. Nashukuruni sana.
Tumalize.
Yeah.
Nikae hapo.
Tumpe captain hapa katikati hapa.
Yes.
Hapo.
Kuna zawadi, si zawadi
Semaji.
zitafuata baadaye.
Okay, itapata. Akimaliza yako au ndio kusomea?
Ayo. Ya bana George.
George.
Asanteni sana.
Asanteni sana kwa kuja ndugu waandishi wa habari. Kama
Ndio kidogo changamoto hapo. Sasa za Insta ziko hapa. Kwa namsikiza Ahmed Ally wakati pia za Insta.
Haiendi. Haiendi live.
Chaji na
Twende pale kwenye. Twende kwa Unajua kwa
chaji.
Amezungumza kumwalika Alikiba Mikumi atakuja. Nitafutia caption hiyo mechi.
Sema labda unajua nini?
Hawa watakuwa na mechi ya Simba staff na watu wa Mikumi.
Alikiba kukipiga live
Mikumi.
Na Simba.
Alikiba kuongoza safu ya ushambuliaji.
Copy.
Sasa hii sio ya Simba.
Hii ni ya kwetu.
Hii ya kwetu.
Sawa, copy hapo tunaenda kulinki. Alafu unakwenda hapo kwenye streaming.
Wapi?
Kwenye manage pale.
Manager haiwezi kutokea tena hapo kaka.
Mshaibadilisha setting. Njoo hapo kwenye browser. Fungua browser. Hiyo hiyo fungua hapa, okay. Wake up.
Hapa mimi situmikira.
Hii hapa tia.
Hii sio URL. Hii ya kwetu. Afu okay.
Okay. Sababu OBS inatakiwa inadai link mbili. Hiyo stream key hapo pamoja na ile live ya YouTube yenyewe ambayo una record.
kwa kutumia sisi wenyewe kufanya utalii wa ndani. Ndiyo maana tukasema safari hii uzinduzi wa wiki ya Simba, twende Mikumi, twende tukawaambie Watanzania ya kwamba kuna hifadhi na ni karibu, panafikika na kiingilio chake ni rahisi mno, ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania. Hakuna Mtanzania ambaye anakosa fedha hiyo. Sasa kuna wengine wakisikia utalii wanajuaga ni mamilioni ya fedha, kumbe ni hela dusko dusko. Sasa wanapataje hiyo taarifa? Ni lazima Simba Sports Club tuingie miguu miwili kuhamasisha hili jambo ili utalii uweze kukua. Lakini aspect nyingine ni kutangaza bidhaa mpya ambayo imeingia Tanzania. Hapa naizungumzia treni ya umeme Joshua Mutale ama SGR. Kwa nini Simba Sports Club tumeamua kwenda Morogoro kwa kutumia SGR? Kwanza ni bidhaa mpya ambayo haina muda mrefu tangu imeanza, na bidhaa mpya lazima ipigiwe kelele. Na mpiga kelele ni nani? Ni sisi Simba Sports Club ambao ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, huu ni mradi mkubwa mno serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza. Sasa ni muhimu sisi tukabeba jukumu hilo na ubalozi huo wa kuwaambia Watanzania kuhusiana na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mradi huu. Ni mradi mkubwa mno, ni mradi wa kipekee mno, ni mradi mzuri mno. Fedha nyingi zimeanguka hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akafikiria ni jambo la kawaida tu, lakini ni kuhakikishieni tu ya kwamba mradi huu wa SGR ni moja kati ya miradi mikubwa vibaya mno, na sisi kama Simba Sports Club ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania, ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania kwamba Ilimwamini na ikamwamini mpaka amesimamia mradi mkubwa kama huu mpaka umekamilika hii leo. Tangu mimi nikiwa mwandishi nguli nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania. Wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination, hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu uweze kuja kufanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa.
Logistics za bandarini hazijakamilika.
Okay.
Tunaweza
Ndugu zanguni, safari yetu itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi, muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ni hivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa 3 kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa Ya Simba Sports Club na mashabiki wake hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa na wale watu ambao hawataki shida, yaani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno, na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom, ametudhamini hapo, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Mbet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club. Na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba. Na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, Pilsner yuko pale, utakunywa mpaka ushangae. Uhitaji ni mkubwa sana na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usikasirike. Hata uji wa msibani sio watu wote huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam. Au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja Morogoro. Wela.
Tukifika Morogoro station Kihonda pale, tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kutoka Morogoro. Na kwa hapa niwapongeze na kuwashukuru matawi ya Simba Morogoro, yamefanya kazi kubwa ya kuandaa jambo hili. Kwa tukifika Morogoro kutakuwa kuna magari ya kutosha yapatao 1000 kwa maana ya Costa. Tutakuwa na magari binafsi ya wanasimba ambao wataunga msafara, lakini vile vile tutakuwa na bodaboda kama zote kwa ajili ya kuongoza na kufanya msafara. Tunataka kwenda kuizamisha Morogoro, tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, tunataka kwenda kufanya balaa kubwa pale Morogoro. Na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya vitu vidogo vidogo. Tukiamua kufanya jambo Simba Sports, tunafanya jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu ya ukubwa wa klabu yetu, lakini kumpa thamani mdhamini ambaye amewekeza fedha kwenye safari hii. Kwa hiyo tutakuwa na maandamano ya mabasi mengi, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wakazi wa Morogoro, tarehe 24 anayekwenda kazini aende mapema, kwa sababu kuanzia majira ya saa 1:30 mpaka majira ya saa 4 saa 5 mji mzima, barabara nzima zitakuwa zimefungwa, mnyama anapita mitaani kufanya hamasa zake. Tukifika Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama anafanya lake. Anayetoka Kihonda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa mjini katikati, stendi ya zamani, kufanya jambo letu pale. Kwa hiyo tukifika Masika, watu wote kwenye magari tunashuka, tunaanza kutembea kwa miguu. Pale Masika kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambapo yatagawanyika makundi mawili. Barabara ya kwanza ambapo inaelekea moja kwa moja mpaka stendi ya zamani, itaongozwa na Faida. Tunatembea kwa miguu kwa maandamano, tukiimba na kucheza mpaka stendi ya zamani. Barabara ya pili ni barabara ya Makongoro ambao unapitia Kaumba unakwenda mpaka soko la Mawenzi, moja kwa moja mpaka stendi ya zamani. Tunakutana wote pale kwa pamoja kwenda kufanya jambo letu. Tukifika stendi ya zamani, kama kawaida, tunafanya hamasa zetu hapo, tunazungumza mawili matatu, na baada hapo chombo inanyanyuka kuelekea Mikumi kwenda kufanya utalii na kwenda kucheza mechi yetu ya kila. Unacheza mechi pembeni amekaa tembo, amekaa twiga, ndio maana ya utalii. Tutacheza mechi yetu ya kirafiki hapo Mbugani, Mikumi, na baada ya mechi tutarejea Morogoro mjini na moja kwa moja tutaelekea stesheni Kihonda na kurejea Dar es Salaam. Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo. Hiyo itakuwa ni tarehe 24. Kwa hiyo wanahamasa wote tunakwenda na kurudi siku hiyo hiyo, lakini kama utataka kulala Morogoro unaruhusiwa kulala, lakini usitusingizie Simba tumekulaza Morogoro. Kuna wengine wana mipango yao wanaipitishia humo humo. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, kumbe wenzako tumerudi. Sasa wewe kama unalala sema tu unalala Morogoro, una mipango yako. Sisi tunarudi siku hiyo hiyo kwa sababu SGR ipo hapo Morogoro kuturejesha Dar es Salaam. Around saa 3 tuko mjini hapo mpaka saa 4 saa 5 kila mtu ameshaingia kwao, tumemaliza uzinduzi wa wiki ya Simba. Hiyo ni tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni mapumziko, maana kashikashi ya Morogoro ni nzito kidogo. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya draw. Safari hii katika wiki yetu ya Simba tuna Shabiki Day, tuna siku maalum ambapo tunayakutanisha pamoja matawi ya Simba nchi nzima na kucheza shindano maalum. Ni Simba Week Bonanza, ambapo matawi yote ya Dar es Salaam na matawi yote ya nchi nzima yatakuja kushiriki katika mechi mbalimbali. Bonanza letu litafanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo Temeke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika tamasha hilo kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na michezo ya kinadada na kutakuwa na mechi za matawi mbalimbali. Hivyo basi, tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki kwa kuleta timu wajiandikishe, tatoa utaratibu maalum, wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki katika tamasha hili ama katika bonanza hili, na zitakuwa ni mechi za watu 7-7. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba kila tawi lilete wanachama ama mashabiki wake. Usichukue watu kutoka sehemu nyingine. Tunataka matawi kwa matawi yacheze ili kutengeneza umoja, ili kutengeneza mshikamano na upendo na kufahamiana wanasimba. Kwa hiyo tunataka kuona kamati ya roho mbaya wanakuja kamati ya roho mbaya wenyewe, mpira pesa wanakuja mpira pesa wenyewe, SDF wanakuja SDF wenyewe, Terminal wanakuja Terminal wenyewe. Msilete majeshi, njoeni tucheze wenyewe, kwa sababu lengo sio ubingwa, lengo ni sisi kufurahi na lengo ni kutengeneza umoja na mshikamano. Hasa bonanza litakuwa tarehe 27. Siku moja kabla bonanza, tarehe 26, tutakuwa na draw maalum. Sisi mambo yetu tunayafanya kitaalam sana. Kwa hiyo kutakuwa na draw maalum kwa ajili ya kupanga makundi, nani anacheza na nani. Draw na yenyewe ni shughuli vile vile tutaifanya tarehe 26 katika tawi la Shibam Magomeni Mikumi. Kwa nini nakwenda kufanya Shibam? Tawi la Shibam niwaambie ni katika matawi makongwe no ya Simba Sports Club, ni katika matawi anzilishi ya Simba Sports Club, na safari hii kwa upekee kabisa tumeamua kulipa thamani tawi hili kwa kwenda kulitembelea na kwenda kufanya shughuli ya draw katika tawi lao pale Magomeni. Kwa hiyo tarehe 26 baada ya swala ya Ijumaa saa 8 ule ushibe, nenda kwa Fetete kale biriani baada ya kula biriani uje umeshiba, hakuna chakula hapo.
Uje umeshiba. Baada ya hapo tunakwenda kufanya draw ya kupanga makundi, nani anacheza na nani, tarehe 26. Tarehe 27 ndiyo draw yetu, ndiyo bonanza letu Mwembe Yanga. Tarehe 28 ni funga kazi Mbagala. Tunakwenda kufanya balaa kubwa. Huwezi kufanya wiki ya Simba bila kwenda Mbagala. Kile ni kitovu chetu wana Simba. Kwa ni lazima tufike hapo kwenda kuonana na wana Mbagala. Kwa tarehe 28 tunakwenda kufanya balaa kubwa Mbagala, kwenda kuiamsha Mbagala. Na katika mfululizo wa matukio ya wiki ya Simba, jambo la msingi na muhimu ndani ya wiki hii tunafanya vitu viwili. Kwanza ni burudani kwa maana ya kufurahia Simba yetu, lakini la pili ni kurudisha kwa jamii kwa maana CSR. Kila mwana Simba, kila tawi, kila grupu la Simba lihakikishe ndani ya wiki hii ya Simba wanajikusanya pamoja, wanakwenda kutoa misaada, aidha kwa watoto yatima, kwa wazee, kwa wajane, mahospitalini, popote mnapoweza kufanya, nendeni mkatoe misaada. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini kutafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa yako matawi ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, yapo magrupu ambayo tayari yameshaanza mchakato huo, na wale ambao hawajaanza, natoa agizo, wala sio ombi, natoa agizo, kila tawi, kila grupu, kila kikundi wahakikishe wanajichangisha, wanakwenda kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji maalum. Mkishindwa sana, labda hali zenu ni ngumu kweli kweli, nendeni mkafanye usafi hospitali, mkafanye usafi stendi, chochote mnachoweza kufanya kwa maslahi ya jamii inayokuzunguka. Lakini kwenye kutanua wigo zaidi, kwenye kurudisha kwa jamii, tumetenga siku moja maalum kwa makampuni, mataasisi, mashirika, na hili na kuomba mkurugenzi Kadogosa hapa TRC ukiongozwa na wewe mwenyewe ambaye ni shabiki wa Simba, wakusanye vijana wako mwende mkatoe msaada kwenye eneo lote ambalo mtaona lina uhitaji, na mashirika mengine yoyote ya serikali, ya watu binafsi, makampuni wanapaswa kufanya hivi. Taasisi, shirika, kampuni ambayo itajikusanya na ikaandaa siku ya kwenda kutoa msaada wao, wanijulishe niende nikaungane nao kwa ajili ya kuwapa support. Hii ni muhimu mno na tusiiache hata kidogo. Lakini tukio kubwa ndani ya wiki ya Simba ni kuchangia damu. Kwa hiyo wale wote ambao watajikusanya wajikusanye, waende wakachangie damu katika hospitali iliyo karibu nao. Damu ni muhimu mno. Kwa hiyo kila mwana Simba ahakikisha kwamba anachangia damu ndani ya wiki hii ya Simba. Kwa ndugu zanguni wanahabari na wanasimba, hiyo ndiyo ratiba ya hamasa ndani ya wiki ya Simba. Viingilio maridadi, viingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Orange au machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 40,000 na platinum ni shilingi 200,000. Tiketi zinaanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo. Na hapa naomba niongee kwa msisitizo mkubwa. Msimu uliopita Tulimaliza kuuza tiketi siku 2 kabla ya tukio. Msimu huu tunataka kumaliza kuuza tiketi siku 5 kabla ya tukio. Leo ni tarehe 22. Maana yake hadi kufika tarehe 30 tiketi ziwe zimemalizika. Na niwakumbushe wanasimba, wale wote wenye dhamira, wenye nia na mpango wa kuja Simba Day wahakikishe wananunua tiketi zao mapema. Mahitaji ni makubwa mno, hamasa ni kubwa mno, shauku ya wanasimba ni kubwa mno. Kila mwanasimba anataka kuja kwenye Simba Day ya mwaka huu. Sasa basi, wale wazee wa kusubiri subiri dakika za mwisho, mwaka huu wataula wachuya, tiketi zitaisha mapema vibaya mno. Anayetaka kwenda kwenye Simba Day, narudia tena, anunue tiketi yake mapema. Juzi nilikwenda Bagamoyo nikakuta kuna tawi la Mwembe Samaki, wakanambia wameshajaza kosta 3. Nikaenda tawi la Lugoba wakanambia na wenyewe wana kosta 3. Nikaenda tawi la Mboga wakanambia wana kosta 1, wanatafuta kosta ya pili. Nikaenda Wekundu wa Chalinze wakanambia wana kosta 5. Sasa hao ni watu wa hapa Pwani. Je, watu wa mikoa mingine na watu hapa Dar es Salaam, hamasa ni kubwa mno. Na kumbuka ya kwamba sasa hivi usafiri ni rahisi vibaya mno. Manake ni kwamba tunategemea watu kutoka Dodoma ambao watakuja na SGR watakuwa wengi sana. Watu kutoka Morogoro badala ya kukodi magari yao, safari hii wanakuja na SGR, manake wataongezeka vibaya vibaya. Ndugu yangu, wewe ambao uko mkoani, safari hii usisubiri kuja kununua tiketi Dar es Salaam, utahangaika bure. Utakuja Dar, utaishia nje ya uwanja. Wale wa mikoani, tiketi nunueni huko huko mikoani. Kila mkoa, kila wilaya ina ofisi ya TTCL pamoja na M-Pesa. Tiketi zinapatikana huko. Nunua tiketi yako, subiri siku ya tukio. Kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, weka oda yako sasa na lipia sasa. Hii Platinum hivi sasa ni saa 6. Uhakika ni kwamba hadi kufika saa 10 Platinum itakuwa imeshamalizika. Anayetaka Platinum kwa shilingi 200,000 aweke oda yake hivi sasa. Namba ya simu ni 0742 771 311. Tiketi hizi za Platinum nina uhakika hazifiki kesho asubuhi. Anayehitaji anunue sasa kujiwekea nafasi yake ya kwenda kwenye Simba Day. Tiketi zinaanza kuuzwa hii leo kwenye mitandao ya simu pamoja na vituo mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanatumia Vodacom kwa huduma ya M-Pesa, tiketi yako ya Simba Day inapatikana huko kwa njia rahisi kweli kweli. Kwa ndugu zanguni, kwenye kumalizia, natumai sijaacha kitu. Sio nimesahau jambo?
Hujasahau.
Niko sawa sawa eh?
Umesahau tu kwamba hii ni SGR ya Ubwela Ubwela.
SGR ya Ubwela, ya Ubaya Ubwela na Mikumi ya Ubaya Ubwela na TTB ya Ubaya Ubwela. Mwaka huu ni Ubaya Ubwela. Najua mna shauku niwaeleze kuhusiana na kikosi chetu pale Misri, lakini hayo yote tutayaeleza Morogoro tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe tena ama nimrejeshe tena mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi aje kutuambia ya kwamba hifadhi ni Mikumi inatimiza ama inafikisha miaka 60. Yaani mimi na Mikumi tumelingana umri.
Karibu.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kuna jambo moja napenda nimalizie kwa dakika chache. Hili tukio la Simba Day, wiki ya Simba, Ubaya Ubwela, linaenda sambamba na msimu wa kusherekea hifadhi ya Mikumi kufikisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo unaweza ukaona kama alivyosema msemaji hapa, Simba na Mikumi vinaenda pamoja, vinaenda kufuatana kwenye umri. Kwa hiyo miaka mwezi wa 8 tarehe 7 tunafikisha umri wa miaka 60 tangu kuanzishwa kwa hifadhi ya Mikumi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana kwa kweli. Hifadhi imepitia vitu mbalimbali mpaka hapa ilipofikia sasa, inakuwa hifadhi bora kabisa, ina miundombinu bora kabisa, inafikika kirahisi. Hii yote ni juhudi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mama pendwa, Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo baada ya tukio la Simba tunaenda kwenye tukio la kusherehekea miaka 60 ya Mikumi National Park. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote mje Mikumi. Usafiri ndio huo Bwerere, treni ya mwendo kasi, ukitaka ndege njoo, uwanja upo unatua hifadhini, barabara ndio lami mpaka getini pale. Kwa hiyo kwa Tanzania karibuni wote, waandishi wa habari na washukuruni sana, mwambie Watanzania kuhusu Mikumi National Park. Karibuni sana, asante sana.
Sasa ndugu zangu waandishi, tumefikia tamati, lakini tuna matukio mawili ya mwisho. La kwanza ni TRC inakabidhi zawadi kwa Simba Sports Club, na baada ya hapo watu wote tutaelekea kwenye treni kwenda kuangalia na kukagua mabehewa yetu, tujue tutakaa wapi siku hiyo, tupate picha, tuwalingishie watu, na baada ya hapo shughuli yetu itakuwa imefungwa rasmi. Asanteni.
Ahmed. Ahmed yuko wapi?
Nipo hapa bosi.
Ndio bwana, tujinome hapa.
Ah,
Unajua tunaweza kujinoma bwana.
Hapa tunaangalia sehemu ya kuchimba.
Mkurugenzi uko wapi sasa?
Kaa hapo.
Panatosha hapa.
Mkurugenzi pita pande pili.
Mkurugenzi uko wapi? Mkurugenzi akae hapo.
Ahmed.
Hebu sogea tukae huku jamani. Ndio maana nasema
Ya masisa karibu.
kaa hapo. Na mwingine akae hapo. Wewe mwandishi habari kaa huku mpate picha. Hapa vipi hapa kae viongozi.
Hii Jumanne.
Jumatano.
Jumatano. Dakika 90.
Sehemu ya kuchimba imepatikana.
Ahmed ndio mpira.
Ahmed, umekagua sehemu ya kuchimba?
Panatosha hapa.
Panatosha?
Wanatosha kabisa.
Panatosha.
Sawa sawa.
Hili ndio behewa la
Cheza.
Kutotulia.
kutokutulia ndio hili.
Ndio hili.
Hapa tunacheza, panatosha.
Hili ni behewa la ubaya ubwela.
Thank you. Naweza kupiga nomo.
Hapa tutacheza, panatosha kabisa. Hii si economy, si ndio? Ah, business.
Business hapo na economy
Okay, behewa letu.
Au unabonyeza hapa eh? Okay.
Huku umeweka wali wako. Petete weka biriani hapa.
Hapa biriani inaliwa vizuri kabisa.
Maridadi sana.
Maridadi sana.
Na tunaondoka asubuhi asubuhi, wengine tuwaache.
Hapa ndio. Atakayechelewa anaachwa.
Dakika 5 milango inafungwa.
Kiswahili
Hii sio BM.
Jamani, sogeni mbuzi ndogo.
Sasa waandishi mngetangulia kwanza sasa ili tu.
Jamani, waandishi mngewahi mbele ili jambo liende vizuri.
Ngoja waandishi watangulie.
Ubaya
Ah, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Na hili ndio behewa letu.
Na hili ndio behewa la kujidai.
Hili ndio behewa letu.
Hili ndio behewa letu la kuchimba.
Tukutane Morogoro.
Na tunaondoka usiku usiku, wengine tuache.
Biriani italiwa hapa. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ndio ubaya ubwela wenyewe.
Twendeni huko jamani. Hebu ni testi kuchimba kwanza hapa. Habari tangaza kulieni hamjambo wote.
Ahmed unaitwa.
Lazima tupate raha. Lazima tupate raha. Lazima tupate raha. Lazima tupate raha.
Nakagua mabehewa ya Simba Sports Club ambao tutaingia mashabiki. Watu wamefanya hamasa
Hii ndio behewa letu eh.
La ubaya ubwela hiyo.
Ubaya ubwela.
Wampisheni basi hapo. Ubaya unakwenda kunarudi.
Hapo
Unaona? Tengeneze njia Ahmed apite.
Wasogeni, sogeni hapo.
Ubaya ubwela. Ah, bala.
Hapo huyo akae kule.
Hii ndio letu ile.
Bila Ahmed bana shughuli hatimiliki.
Hauna sababu.
Ukiamua Ngoja pita, ngoja pita.
Tumeamua tukufanya ubaya.
Bila kwa sababu
Mbele yangu, mbele yangu mwanangu.
Ile behewa letu la watu watakatifu ndio hili.
Na huku tunaongea.
Hili ndio lile ambalo
Ah. Shida. Sawa. Okay, sawa.
Mama.
Bana.
Uko tayari sio?
Maridadi. Fungue vyo ili trekta.
Bwana Ahmed, usisahau kuelezea ubaya ubwela wa SGR.
Sijara.
Naam.
Tayari bana.
Nilivyofanya mambo ya ajabu.
Tumefanya ziara fupi kwa ajili ya kukagua na kuonyeshwa miundombinu ya SGR kwa maana ya treni ambayo tunakusudia kusafiri nayo siku ya tarehe 24 na kwenda Morogoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, lakini vile vile kufika mpaka Mikumi kwenda kufanya utalii na kufanya uzinduzi tena wa wiki ya Simba kwenye na kuhamasisha utalii kupitia hifadhi ya Mikumi. Tumeridhika na huduma zinazotolewa na treni hii na tumeridhika kwamba treni ina nafasi ya kutosha kwa wanasimba kufanya kile ambacho tunakusudia kufanya. Dhamira yetu ni kuchangamsha. Kwa hiyo treni hii ya mabehewa lina nafasi ya watu kucheza, watu kurukaruka bila kufanya uharibifu, na kila mwanasimba anaruhusiwa kufanya chochote ambacho hakitoleta shida yoyote katika treni yetu. Mabehewa haya yako katika categories mbili. Ya kwanza ni ya kawaida kwa maana ya economy, lakini ya pili ni business. Kwa wale ambao watahitaji kuungana nasi wana Simba na wana nauli yao ya business, wanaruhusiwa. Wakifika hapa wenyewe watakwenda kwenye mabehewa yao ya business, alafu sisi tutaendelea na shughuli yetu hapa, tutakutana nao kule kule Morogoro. Na uzuri ni kwamba mabehewa haya yanakupa access ya kuhama kutoka behewa moja kwenda behewa jingine. Yaani ukikaa humu hauko tu humo humo. Ukikaa humu una nafasi ya kusogea kutoka behewa moja kwenda behewa jingine. Kwa maana yake kigoma chetu cha King Faida na Malaika watakuwa wanatembea katika mabehewa mengine kutoa burudani kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kufanyiwa hamasa. Kwa hiyo kila kitu kimekaa vizuri. Nitoe rai kwa wanasimba wale wote ambao wanahitaji kwenda Morogoro kwenye uzinduzi wa hamasa na kwenda Mikumi. Ratiba, tunaondoka hapa, treni inaondoka saa 12 kamili na muda wa kufika hapa ni saa 11. Na treni sifa yake kubwa, haimsubiri mtu. Mlango ukishafungwa umefungwa, hauna nafasi tena ya kuingia. Kuepusha usumbufu, jitahidi kuwahi, fika hapa mapema, chukua tiketi yako, kaa kwenye behewa, subiri muda wa safari. Asanteni.
Thank you so much. Nashukuru sana. Ahmed.
Naomba hiyo diary chini hapo. Diary chini mwanangu.
Kuna diary na peni.
Safi sana.
Pembeni zao.
Dada njoo kidogo. Jifiche kidogo. Ngoja nafagia wewe. Ngoja tumtoe hapo imalize. Jifiche kidogo, chuchumaa chini.